Ringtone as we speak right now pale Runda anapika na kuni. Usicheke, sio kitu ya kucheka. Leo hii with all the flash that all these artists wanafanya on daily basis, ninaweza kurudilia kwa kukwambia kwamba hakuna msanii ambaye anaishi kutokana na kipato cha usanii. The only artist mwenye anapata mapato ya kiusanii,
Everybody, my name is Harriet Jenga na tuko hapa na Shehe Cassypool. Eh?
tumia balozi wa Mama Samia Suluhu.
Balozi wa Samia Suluhu. Yaani tumekutoa kwa shimo. Juzi tumeona KRG. Una hii vita yenu jameni sielewi.
Itaisha lini ama ndo inaanza?
It's very interesting by the way.
Yeah.
Tumekuwa na yeye juzi kwa kikao, ametoa karatasi za ndani, evidence tumeona, na najua umepatana na hizo video na una jambo la kutuambia.
Yes. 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 So amesema nini exactly? Unajua mimi sina time ya kufuatilia KRG. KRG ni mtu mdogo, mimi siwezi mfuatilia. Sina time ya kuwatch. Mimi sasa naangalia vitu ambazo zina make impact kwa society. Mimi naangalia vitu ambazo ni za kuhusu Mama Samia Suluhu, naangalia vitu ambazo zinahusu Yoweri Kaguta Museveni, vitu ambazo zinahusu nini Paul Kagame. Hizo ndo vitu ambazo ninafuatilia. Mimi sina time ya kufuatilia mtu kama KRG The Don. Sina time ya kufuatilia watu ambao ni wasanii ambao wanaishi maisha ambao to me personally, mimi nitakwambia kitu moja na ni very painful kukwambia hii kitu. Kwa acting ni wakina Butita, DJ Shiti, hao ndo wanapata mapato ya usanii. Unapata hiyo point?
Yeah.
Wale wenye wamebaki wengine wako na mashughuli zao wanafanya. Wengine kama ni wanawake wako na mashughuli za wanaume wamewaweka. Wengine kama ni wanaume wamewekwa na wanawake. So nikiongea kuhusu hao watu ambao wenye wako kwenye industry ya tasnia ya sanaa, ninaweza kuambia Butita is making money out of what is doing. DJ Shiti is making money out of what is doing. The other wenye wamebaki hawana nguvu ya kutengeneza pesa kwa vitu wenye wanafanya. Kwa sababu uliona hata juzi waliguzwa tu kidogo maneno ya betting wakaanza kujililia. Au hapo ndo wanasaidika. Unapata point? Hapo ndo wanasaidika. Hata mimi personally, unajua mimi ni Muislamu, siwezi mimi siongelee kuhusu maneno ya betting. Wewe unajua niliwacha kazi za kufanya za betting, za kuuza pombe, za nini kwa sababu dini inaruhusu. Lakini kwa vile wao wanapata riziki yao pale, apart from hiyo hakuna riziki wanatengeneza. Ndio unapata saa hii na ndio hizi vitu tunataka tuongelee na tukue very serious about it. Ukirudi kwa maneno ya muziki, watu ambao wanatengeneza pesa out of muziki ni Arrow Bwoy na Nadia Mukami. Wenye wamebaki hawana kitu wanatengeneza out of muziki. Na ndio maana nimekwambia sanaa Kenya hailipi vile Tanzania inalipa. Na ndio maana utaona wao wote ambao wamekusanyika wako pale hivyo, wengi lazima wawekwe na mabosses, either mabosses wa hizo makampuni kubwa kubwa hizo wenye wanafanya kazi. Kama ni wanawake lazima wawekwe na mabosses, kama ni wanaume watafute wamama waweke. It is very painful. It is very sad because watu wanataka kuwa wasanii. Watoto wadogo wanataka kutoka nyuma, wanataka kuwa wasanii na wanataka kuishi maisha ambao wao wanaishi kwenye mitandao na hawaishi hiyo maisha. Kwenye mitandao wanadanganya wako tofauti. Nyinyi mlikuwa mnajua siku zote, mmekuwa mkijua kwamba Ringtone amekuwa ndo msanii mwenye ni bora kabisa na amekuwa na pesa.
Kwenye gospel.
Gospel aliwekwa remand juzi. Kashikwa kawekwa ndani. Kashikwa kafanya nini? Kawekwa remand, akaenda kukaba industrial area. Hakuanga na hela hata kumtoa huko kama cash bail. Wale marafiki wote ambao wameishi na yeye maisha yao yote kumsifia, including waheshimiwa ambao tunawajua hii town. Na ndio maana mimi siku hizi nilidelete namba za waheshimiwa wote. Mtu mwenye anasema Cassypool depend kwa ama politician, I don't even care. Hata nakutananga na wengine mosque, I don't even give them attention. Kwa sababu najua ni useless. Hakuna kitu wanaweza kusaidia. Wote waliwapigia simu hakuna mwenye alipick. Apart from Jaguar ndo alipick simu ya Ringtone. Unapata point? So ninakurudia kwa kusema kwamba Ringtone ako kwa maisha mbaya. Maisha ambayo ni ya kusorotesha. Kitu ya nini? Ringtone kwa nyumba yake ya Runda anapika na kuni.
Na kune.
Unapata point? Ringtone kwa nyumba yake ya Runda anapika na mafuta ya kupimwa, ile ya kukata, ile mafuta solid. Inakatwa, inafanywa nini? Inawekwa.
Umeenda kwa confirm.
Nakwambia sio jokes bro. Sio jokes. Sio kitu ya kucheka. Ringtone as we speak right now hana vile anaweza kumove from point A to point B. Hao ni maartist wenye nyinyi wote mmekuwa mkiishi mkijua kwamba wako vizuri. Unapata point? It is very sad we are losing our artists Na tunaweka watoto wetu ambao wanatoka nyuma na wanakuja wakitegemea tasnia ya mziki kukuwa ni tasnia mzuri sana na kukua bro. Oya. Mbona hivyo? Mbona mnapigana tu sasa nafanya interview? Enda mpiganie naye huko, muwanie huko kando. Narudia kwa kusema hivi. Maisha ambao wasanii wanaishi kwenye mitandao ni tofauti na maisha ambao wanaishi kiasili. Nobody has ever come out to talk about this. Na ndo maana watoto wetu wengi wanawacha shule wanataka kukua ringtone, wanawacha shule wanataka kukua buga, wanawacha shule wanataka kukua msanii fulani, wanawacha shule wanataka kukua, kwa sababu wameoneshwa usanii inalipa, ina hela, ila hali wanaishi kwa depression. Unapatia point? Sina roho chafu ya kuongea ubaya watu, kwa sababu sisi wote tuna mapungufu, tuko na madhaifu. Lakini kaeni mkijua ya kwamba nyinyi kama Wakenya mna nguvu ya kusupport sana vitu ambazo zina trending, mna nguvu ya kusupport sana mtu anapoaga mtasupport, mna nguvu sana ya kusupport mtu anapoenda kuwa kwa hospitali, lakini hamna nguvu ya kusupport talent yake mlipe. Hamna nguvu ya kusupport kama bado ako hai. It is very painful, it is very painful and very painful if in this country tuko na wasanii ambao bado wanapika runda na kuni, bado wanakatiwa mboga kutoka Ruaka ya 30 bob, avocado ya 10 bob na Royco Cube ndo wanaletewa. Sio jokes. Unaona Manuu anacheka nadhani ni jokes.
Lakini shehe, si tuliona.
Unapatiwa point. Ringtone vile nakuongeleshea. Huyo nimekwambia nilianza na Buga. Sasa ninaingia kwa Ringtone. Nitawatajia wasanii wengi ambao wanaumia hii town. Why is it that after wamehit after some time wanaenda kuweka bakuli wanachangiwa? Umeona kuna producer anaitwa Magic Anga ameenda kusema kwamba aende achangiwe, ameweka bakuli.
Magic.
Wapi wale maproducer wenye wanajua wakali? Ni kwa sababu industry Kenya mumekataa kuisupport na mumechukulia maisha ambao mnaishi kwenye mitandao yenye ni tofauti. Wakati Ringtone alikuwa ameshikwa amewekwa hapo industrial area, how many people mliona wameenda pale industrial area? Juzi ndugu yetu Khalif Kairo ameshikwa. Wangapi wamechangia pale? Iweje wako wanaishi multi-million, wanajiita multi-billion artist na wawezi ku raise cash bill ya 100,000? Unapatia point? Hizo ni vitu nikiongea watu wanasema Cassypool ana ubaya. Hizo vitu nikiongea watu wanasema Cassypool ana machungu. But nasema lazima tufufue industry na lazima tuone wasanii wetu. Leo hii wasanii ambao wanaishi kwa depression nimekutajia ni Buga. Namba 2 nimekutajia ni nani? Ni Ringtone. Namba 3 nitakutajia na namba 4 na namba 5. Hakuna msanii yoyote mwenye unaona wanapiga picha kwenye mitandao leo hii Kenya hii wanaishi vizuri. Wako na madeni, wanakopa, wengine unasikia wanashtuka mpaka wengine wanafuatwa.
But hiyo life wanaishi. But hiyo life wanaishi.
Wewe uliona kuna dada mmoja, mimi siongeleanga watoto wa kike, alitajwa amekopa mpaka shilingi 5,000. Hiyo ndo maisha yao wanaishi. Unapatia point? Kwa sababu gani watu watawajaji? Ati kama hajapita na Benz, hajapita. Huyu Buga mwenye anajaribu kusema anaishi maisha mzuri, nimemuona ananitusi kwenye mtandao ya kijamii, ako ndani ya gari. Do you know hiyo gari ni ya nani? Hiyo gari ni ya rafiki yangu.
Hiyo gari yake.
Gari ambayo Buga anaendesha ni ya rafiki yangu. Anaitwa Chief Kiumbe. Mwenye gari alikuwa amekaa pembeni. Buga ni dereva wake.
But ametuonyesha
Unapatia point? Akamwambia tafadhali nataka kupiga video ndo watu waonekane wako vizuri. Yeye Buga amefanya interview kwa nyumba yake.
Hapana.
Amewapeleka kwa interview kwa nyumba yake. Mlikuwa mnafanya interview wapi?
kwa barabara Kiambu Road na huko.
Kwa barabara Kiambu.
Amewapeleka kwa hoteli mzuri.
Ilikuwa tu mahali nje.
Niko tu mahali tu.
Nimeona kuna kitu ambao ni mabati iko nyuma pale hivyo. Mbona siwapeleke pale penye mliona gari yake?
Ilikuwa tu kiosk.
Sasa kati ya mimi na Buga mnaamini nani? Ndio nimeona amefanya kwenye interview akasema kwamba mimi nimewahi kuenda kwake na mke wangu, sawa. Mimi nimewahi muitisha mokoto, sawa.
Milena bibi yake.
Unapatia point? Sawa.
Sawa. Kumbe ulienda.
Lakini kuna kitu inaitwa past, present and future.
Kwa hivyo ulienda.
Amesema recently, ni recently.
Unapatia point? Hiyo ni past tense.
Shehe, tujibu.
Unapatia point? Hiyo ni past tense. Na ya mwisho tulienda, nilikwambia nilienda nikaenda, akadanganya hiyo nyumba, ati ni nyumba amekodeshea boy wake wa mkono, amekodeshea Dufla Diligon. Na Dufla sasa maisha yenye Dufla anaishi ni better than even KRG the Don.
So tuache hizi masaibu ya kuongea kuongea sijui nini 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 nini, naona anaongea Cassypool ni mtu mdogo. Wewe unaweza compare KRG na mimi sahi?
Ngoja,
Kwa hivyo
Unapata point?
kidogo.
ulimwomba hela.
Eh?
Kwa hivyo ulimwomba hela.
Ulimwomba hela
Zile enzi za kitambo kama anajifanya konela, sasa mimi namuonea huruma.
lakini
Lakini mimi mwenyewe Cassypool nilisoma nikaona it was like
Unapata point?
kuna message ya.
3 days ago.
Yes.
3 days ago ndo ukuje tufanye kipindi na wewe hapa ukaongea, ilikuwa bro, nitumie pesa ama kitaumana kwenye town.
Yes. Yeah. Yes.
It was 3 days ago.
Bas. Hebu rudia SMS vile nimeandika. Hebu rudia sema.
Bro, tulisoma na Manuu bro,
Tulisoma naye. Inasema bro,
Eh.
nitumie pesa ama kwenye town kutawaka moto.
nitumie hela kitawaka moto.
Nilikuwa namuitisha hela ambayo mimi nimemkopesha. Nikamwambia kama nirudishie hela yangu mimi namwashia moto hii town.
Ai,
Unapatia point? Ni mimi ndo niliandika hiyo, sikatai.
hesabu unatupiga.
Shehe na kurudilia kwamba yule dogo kanikopesha mimi hela.
Alikutumia?
Unapata? Ni kwa sababu dunia yenu nyinyi mnaonaga ya kwamba Cassypool hawezi kuwa na hela. Ni sawa, kaeni hivyo. Lakini nakurudilia kwa kukwambia yule dogo mimi nilimkopesha pesa. Na nikamwambia wewe umepewa pesa na umepewa maokoto pale ambao nimeambiwa umepewa maokoto. Nirudishie hela yangu ambayo nimekupa. Kama nadanganya tafuteni Mashpool. Unapata point? Mashpool ndo nilimtuma kwa vile mimi sinaga M-Pesa kwa maisha. Nikamwambia Mashpool, wekea udogo hela atakufa njaa, tumejua ni juu anatupanga. Unapata point? So yote tano tisa ni ya kwamba SMS nimekubali mimi nilituma 3 days ago. Nikamwambia sikiliza, nimekuona uko na mshikaji wangu ambao ni tajiri wa matajiri. Anaitwa Chief Kiumbe, mko naye kwa gari. Chief Kiumbe kwanza hiyo gari ni Chief ya Kiumbe, ni amekaa ndani. Ni gari ya Chief Kiumbe, kampa ride. Kamchukua endo errand boy anamuendesha na gari hapa. KRG amekuwa reduced to errand boy, small boy mwenye anakimbisha watu na gari. Alafu anajaa kiburi na kifua, anajipiga kifua. Oh, Cassypool, usipo nini, wewe ni kijana mdogo, huwezi kufanya kidogo. KRG ameachieve nini kwa maisha? KRG anajulikana wapi sahi kwa maisha?
KRG kuna na biashara
Unapata point? Tuache kuishi maisha ya uongo ya kudanganya kwenye mitandao.
Amesema kuna construction.
Construction gani? Wewe amekupeleka kwa construction yake? Ni imagination ya mtu mwenye depression inamuua. Na nimekuambia kuna shida ambayo sasa imetoka hii town. Wanaume wako na depression to an extent wanadanganya hata vitu hawafai kudanganya. Mwanaume anaamka siku moja anasema kwamba unajua gari yangu iko kwa garage, ni hujamuuliza. Kuna ugonjwa wa uongo wenye umeingia wanaume hii town. Wanadanganya tu with no reason, tunajua with no reason. Unapata point? So depression inagonga KRG, na nimekuambia msipochukua hatua ya haraka kusaidia KRG the Don, msipochukua hatua ya haraka ya kusaidia huyu kijana anajiita Ringtone, tutawapoteza. Unapata point? KRG ni mtu ako na marafiki zake wengi sana ambao wanamtegemea, wengi ambao wamekuwa nao, wametembea nao, mbona wasimsaidie? Unapata point? Na nauliza waheshimiwa ambao ni nyinyi marafiki, wachana hata na KRG. Sasa hii waheshimiwa ambao mko kwa bunge sasa hii, ambao nyinyi ni marafiki, tunauliza Honorable Osoro, tunauliza Honorable Zaheer Jhanda, tunauliza hawa vijana wadogo, we ambao ni ma MPs, why you not acting? Hao watoto watakula kamba huko. Unapata point? Mimi nimekuwa hii town, nimeishi town, nimejua kitu moja, kama kuna adui wa kijana mwenzake ni kijana. Unapata point? Hawa bunge wenye unaona wako hapo hivyo wanatapatapa wanatapatapa, they will never give you platform. They will never give even a single cent. Ukikuwa top kwa game watakupraise, watakupenda, lakini wakirealize ya kwamba you're a threat to them, ama wewe kuna vile watakupea. Na ndo niliona, nilikwambia Ringtone alikaa remand, hakuna mtu apart from Jaguar alitoa pesa yake kumpa. Ni Jaguar na Bahati walimchangia.
wawili tu.
Unapata point? Naenda kaangalia kwa kwenye records. Jaguar, Bahati ndo walimchangia peke yake. Huyu Ringtone si marafiki hawa bunge wenye hapo ndani. Unapata point? Ringtone ametoka saa hii jela, amerudi pale kwa sababu nyumba imebaki ni nyumba yake. Sawa, imekuwa pale na hiyo nyumba hawezi kuuza.
Lakini Ringtone anasemanga ako sawa.
Unapata point? Ako sawa vipi?
Amekuapproach akasema yuko sawa.
Nimekwambia tafuta mtu anaitwa Didiero, tafuta Mashpool, tafuta mtu anaitwa Mashpool, tafuta Didiero, tafuta mjukuu. Waulize kitu anasema ni uongo. Kama kwa Ringtone hatukupata wanapika na kuni kwa nyumba ya mfanyakazi huko chini.
Lakini venye alitoka cell,
Unapata point? Mfanyakazi mwenye amebaki pale hivyo, huyo mfanyakazi hata ampeanga order, achukui order za Ringtone. Wewe umewahi kuona mfanyakazi mwenye umeandika kwa boma anakutuma sufuria uende ulete sufuria? Unapata point? Kwa sababu hajamlipa na ako na deni yake, na huyo mfanyakazi anafikiria vile atarudi nyumbani bila kitu, inakuwa ni ngumu.
lakini Cassypool
Hizi ni za ndani, si ati nazipiga za ndani she.
Lakini
Mimi nakwambia, wewe unajua huyu mtoto anacheka, anacheka kitu yenye ni serious baya.
Cassypool venye Ringtone alitoka cell,
Na mkicheka mimi natoka kwenye kamera. Unapatia point?
lakini venye usicheke Manuu.
Mkataze huyu asicheke. Unapatia point? Tunaongea vitu ambazo ni serious Manuu.
Sasa Ringtone anapika na kune.
Manuu nakwambia vitu yenye ni serious na nakwambia na nakukataza, nakwambia vitu zenye ni serious usikuwa unacheka.
Kuwa mtu mzima ama nitoke kwa kamera niende baba.
Sana.
Tunapoteza wasanii wetu. Tunaumiza wasanii wetu. Unapatia point. Iweje nyinyi mko haraka sana kuchangia watu bakuli ambao wako hospitali na walio haya wako. Ringtone sahi, by the way, whether you like it or not, mtu alimuona akitoka Ruaka amepanda matatu. Unapatia point. Huyu ni msanii mkubwa.
Uko na hiyo?
Akienda Karen ama alikuwa anaenda wapi?
Sikiliza, mimi nakwambia vile watu wameniambia. Nimekwambia Ringtone mwisho alionekana mwisho akinunua sukuma ya kukatwa pale Ruaka na avocado na Royco Cube. Wewe unadhani jokes?
Ringtone Apoko.
Mashule
Utatupea hiyo video tuweke hapa kwa hii nini?
Hey.
Utatupea hiyo tu video tuweke.
Hey.
amevaa hood na mask. Unapatia point? Na ndo maana umeona hata hii initiative yenye Eric Omondi ameanza ya hood na mask inasaidia wasanii kwa sababu wanafunika sura. Hakuna wasanii ambao sasa Kenya wameshikilia chini ambao wanaweza kutamba na wavimbe na waseme kwamba wametengeneza pesa out of usanii. Hata ule Kitembe mwenye mnampigia kelele ametengeneza hela gani ambayo anaweza kuonesha watu? Juzi umeona Jux amekuja hapa, ameingia hapa, ameingia na mchumba wake, ako na kila kitu nani. Uliza msanii wa Kenya mwenye anaweza kutoka aenda afanye kitu kama hiyo Tanzania. Uliza msanii mmoja wa Kenya. Lini wasanii wa Kenya walipost apart from Khaligraph kupost nyumba yake ile ya mwisho, ambao uliona pia wasanii wengine wameenda huko kuenda kukula njaa na imewapeleka huko. Unapatiwa point? Msanii ambaye anajiamini, nimekwambia nioneshe msanii Kenya ainue mkono moja juu na mimi nitakuonesha mbuzi ya mguu 22 aseme ya kwamba nimetengeneza pesa zangu za usanii through music. Unapatiwa point?
She, unajaribu kusema usanii Kenya hailipi kabisa.
Nimekwambia nioneshe msanii Kenya ametengeneza pesa kupitia streamlining, kupitia usanii, kupitia hizo vitu zote ametengeneza hela, unioneshe nini mkono juu. Wasanii Kenya mambo moja. Either wako na wanawake USA wenye wanatumia pesa kwa sababu wanawake wanataka kujiassociate na wasanii. Either ako na mbaba pale fulani ambao ni msanii, ambao ni mwanasiasa, amemweka kama mtoto wa kike.
Tumeona juzi Bahati amefungua betting company.
Either wanauza madawa. Either wanapiga deals ambazo ni za ujanja ujanja. Unapatia pointi? Hakuna msanii yoyote ambaye ametengeneza pesa kutokana na usanii. Vile Diamond ametengeneza pesa kwa usanii, Chameleone ametengeneza pesa kwa usanii, Wakina Jux wametengeneza pesa kwa usanii, Harmonize ametengeneza pesa kwa usanii. Nioneshe mmoja Kenya ni Arrow Bwoy na Nadia Mukami. I will tell you for free.
Kuna the likes of
Ni Arrow Bwoy na Nadia Mukami ndio wametengeneza pesa yao safi kutoka kwa usanii, kwa sababu wana talent na wameimba na usanii inalipa. Wenye wamebaki wote nitakurudilia na nikwambie kitu moja. Hata wakienda kufanyaga tour zao Amerika, wanaenda hapo sasa walale na wanawake wazee wazee huko ndo wasanyesanye wafanye fanye waunge unge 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 pesa ndo warudi nayo.
Ay, Khaligraph amejenga nani? Amejenga nyumba yake na music, bro.
Mimi siongelee kuhusu Khaligraph. Nimekuambia nioneshe msanii mmoja mwenye amejenga pesa na amejenga nyumba yake ama ametengeneza nini na pesa mziki.
Na pesa ya muziki.
Unapatiwa point?
Kwani amejenga na nini?
Wewe sio unajua mtoto anakuwa mjinga tena anaanza kuongea vitu za kipumbavu zenye ziko kwenye kamera.
Ai. Ah ah.
Nimekuambia fanya research wewe ndio ukafanya research wewe mwenyewe. Niulize swali lingine.
turudi kwa KRG The Don pale amesema kuwa unamuhisia wivu kwamba kuwa hujasoma na yeye alisoma, maana mnavutana pale kwenye government.
Yes. Yes. Nikuulize swali rahisi. Nataka nikuulize, mimi leo hii nivae suti, KRG avae suti, tuende pahali penye watu wamjui KRG, watu wajui Cassypool, watu wenye ni serious, sio watoto wajinga wadogo wenye ni wadogo wenye wanafurahia nywele kuchukwa, wenye wanafurahia kuweka earrings, watu serious wenye wanataka kuongea na mtu serious. Nani ataingia na nani atabaki ndani? Kwa hiyo miaka yake bado anashuka nywele. Kwa hiyo miaka yake bado anaweka earrings. Kwa hiyo miaka yake bado anaweka chains. Kwa hiyo miaka yake ati bado anaenda kupaka, ataenda kununua mafuta ya kupaka ya wanawake inaitwa Carolite. Ah, wewe unaniambia nini wewe?
Hivyo unasema KRG ana bleach.
Wewe unaniambia nini? Hiyo ni yako, wewe ndio umeongea.
Si nini?
Hiyo ni yako umeongea. Mimi nimekuambia kwa hiyo miaka yake umewahi kupata mwanaume mwenye anakaa kwa saloon, mwanamke anafungua mguu anamshuka mnywele? Umewahi kuona? Umewahi? KRG hata wewe hadi tumkienda naye pahali, watoe kabisa nywele, ashuke hiyo nywele, mwingie naye kwa nyumba usiku na kuna bulb hapo katikati, mtachanganywa mkidhani nyinyi wanawake wawili. Hata wewe huyu hawezi kudate KRG kwa sababu hakuna sense ya mwanaume ndani ya KRG. Mwambie KRG, na nimesikia ameongea matope, oh sijui Cassypool, sijui ni international beggar, sijui ni nini. Mwambie profile yangu iko tofauti na yeye. Mimi ama presidential ambassadorial, hiyo ndo level yangu. Yeye itamchukua miaka 10 kuingia bunge ya Tanzania. Itamchukua miaka 15 kuenda kwa Chama cha Mapinduzi headquarter kusema yeye ni boga.
Itamchukua miaka 20 kwenda Uganda na aende akae chini na maadvisor wa president. Itamchukua miaka 26 kukutambulika Afrika Mashariki. Aweke heshima, avunje kiburi, aseme ya kwamba nimesikia Cassypool, wewe ndugu yangu umeongea vizuri ya kwamba nimeishiwa, nimefukiwa, nimeishiwa, sina mbele wala nyuma. Ninaomba Cassypool, ongea na wale watu waniinue mkono, nimshike mkono, nimpeleke Tanzania. Nikimpeleka Tanzania, Watanzania wamkubali, Watanzania wakimkubali, wampe makolabo, wakimpea makolabo, wampe maambassadorial za hizo brands, afanye, akuwe binadamu, atengeneze hela vile tunatengeneza hela. Unapata point? Wewe mara ngapi unaenda Tanzania? Nakula mwe mara ngapi? Mara ngapi umekuja airport?
Unajua nasema unaenda Tanzania ama Uganda kwa sababu umeshakopa huku kote, pesa imeisha, umeenda Tanzania, umeenda Uganda sasa kuomba.
Ona? Yes. Nioneshe mtu yoyote mwenye nimewahi kopa itown. Nioneshe hata mmoja. Mimi naishi maisha yangu na niko content na maisha yenye nimeishi. Uchungu ni ya kwamba nafanya maokoto left, right and center, niko na value. Au ni useless, hawana value. Mimi sina ubaya na nataka go tell KRG sina ubaya na yeye. Namuonea huruma kama jamaa mwenye ambaye nipea platform. Mwambie ninamuonea huruma na mwambie mimi afadhali naisema kwenye kamera, nataka watu wamsaidie. Mwambie wale ambaye anategemea kama rafiki zake ambao anawapigianga simu kwa giza. Kido anamsengenyanga. Kido SPM anamsengenya, wameweka vikao.
Usengenya.
Kido anamsengenya, Butita ananipigia simu ananiuliza bwana jamaa vipi, ananitumia 300 400. Wao wanamsengenya, mimi afadhali ninamwambia. Mimi ndo rafiki wa kweli. Wanasema wamechoka kupewa 300 400 kuitishwa kila usiku. Unapata point? Apate solution. Kuna kitu kingine?
Amesema pia ujichunge kuwa yeye is a walking, alisema ni walking what? Walking movement huku kwenye jiji utavamiwa na vijana wake.
Walking movement. Ako na goons.
Akona goons.
Yeah.
Waambie aongeze 100. Waambie aongeze 100 na popote naweza kuwapata wakuwe wengi kwa sababu mimi sipiganange na mtu mmoja. Kama ni size, kama marafiki zake wanakaa kama yeye, wakuwe 20 kwa sababu yeye mmoja peke yake anapigana naye kama nimefunga macho, ni mtu mdogo, ni mtu dem. Unasikia? Ule ni Adigo Yenes. Adigo Yenes. Adigo Yenes. Huyu ni Adigo Yenes. Muulize KRG amemtumia pesa, amemtumia SMS juzi ya kumuomba 1500. Si ukweli Adigo Yenes? Si ukweli? Si alikutumia how much? Alikuomba pesa ngapi? Thank you very much.
1500.
Nimedanganya?
La.
Tumemaliza.